Tuache masiala, kuwa serious. Uji wanakula au wanakunywa?
Uji unanywewa,
Yaani wanakunywa, si ndio?
wanakunywa eh.
Ehe, nimekuelewa vizuri. Kwa hiyo uji ni kinywaji au ni chakula?
Uji ni chakula,
Mbona leo kazi unayo? Uji ni nini?
chakula.
Chakula, wanakula, wanakunywa.
Wewe kuna chakula kinachonywewa.
Tunaendelea. Anayeshuka kwenye gari akiwa hajabeba kitu na anayepanda kwenye gari akiwa amebeba shuka, kati ya hawa wawili ni nani anashuka? Eti mdogo wangu, maana ya kuangalia kitu live, yani inakuwaje? Yani na maana gani
Angalia kitu mubashara,
kitu live inamaanisha nini yani?
yaani naangalia mubashara,
Kitu live. Yaani maana ya kuangalia kitu live, yaani maana yake ulikuwepo kwenye eneo la tukio hapo ambapo unaona hapo kwa hapa.
hamna chenga.
Sawa sawa.
Unaona eh? Eh.
Kwa hiyo sasa, yani hapa kwa hapa kivipi? Labda sijakuelewa vizuri, kama nimekukatisha hivi.
Yaani maana yake unaangalia hapo kwa hapo, sio kwenye TV, sio kwenye nini, kitu kinatendeka wewe unaona hapo hapo, wewe upo.
Maana kitu kinatendeka na wewe
Hiyo ndio live.
Eh.
Sawa.
kitu kwa tata
Aliyeenda Taifa, uwanja wa Taifa kuangalia mpira, yuko ndani uwanjani anaangalia mpira unapochezwa muda huo, na aliyechukua mpira akauweka hapo chini, yeye yuko nyumbani akawa anauangalia mpira. Kati yao wawili ni nani anayeangalia mpira live?
Aloenda uwanjani.
wa nyumba. Wewe
Oh no!
aliyeenda nyumbani bwana, yule mpirani uwanjani unachezwa, yule alienda kuangalia wacheza mpira.
Nisaidie. Yule anayeangalia mpira uwanjani unapochezwa muda huo na aliyebaki nyumbani ameuchukua mpira ameuweka chini hapo akawa anauangalia hivi, ni nani anaangalia mpira live hapo?
Hapo kama umetaja mambo mawili hapo.
Sawa.
Uwanjani ya kucheza na aliochukua mpira kaeka nyumbani anauangalia hivi. Unaona eh?
Uwanjani kule wanacheza, mwingine ameenda uwanjani anaangalia wanapocheza live.
Ndio. Alafu
Wewe ila hauna ya kwenda uwanjani, umebaki nyumbani, na wewe ukaenda kuchukua mpira ukauweka chini hapo, ukaanza kuuangalia mpira kama mpira. Nadhani mpira unaujua, mpira ukoje?
Mpira naujua.
Ukoje?
Sasa nakwambiaje mpira ukoje? Mimi nakwambia mpira unaujua.
Unaujua kabisa.
Eh.
Ndio naambia mpira ukoje, unavyojua wewe.
Sio duara tu mpira
Sio duara la mpira.
Oh no. Sawa. Haya, umeweka hapo unauangalia, na aliyoenda Taifa kuangalia naye, kati ya nyinyi wawili naye anaangalia mpira live?
Anaangalia mpira live.
wa nyumbani,
Kwa sababu wewe saidi hapo, naye anaangalia mpira live kati ya hao wawili, anayeangalia uwanjani wanapocheza naye alichukua na aliyechukua akauweka chini hapo nyumbani akana uangalia.
Hapo anayeangalia sana live wa nyumbani.
Umesema kwamba twende kwenye mada. Umesema kwamba anayeangalia mpira la kitu kinachoonekana hapo hapo
Eh.
yupo kwenye eneo la tukio ndio anaangalia nini live. Haya, kati ya hawa wawili, yule anayeangalia mpira uwanjani na aliyechukua mpira akauweka chini hapo nyumbani naye anauangalia, naye anaangalia mpira live.
Hapo unajua kama hapo wawili hapo.
Sawa sawa.
anaangalia mpira wa nyumbani bwana.
Hapo kama hapo wawili na kila mtu anaangalia mpira live, unaweza ukasema hapo bwana, unaweza ukasema
Niambie.
wote wanaangalia mpira live.
Wanaangalia mpira live.
Uwezo ukasema kwamba nyumbani anaangalia live afu uwanjani anaangalia wote, sababu wote wapo eneo la tukio. Huyu amechukua mpira hapo nyumbani, ameweka nyumbani hapo anauangalia, na yule kule uwanja wa Taifa anaona mpira jinsi unavyochezeka pale. Wanaangalia mpira live. Hauwezi ukasema mpira eti wa nyumbani anaangalia mpira live, wote.
Kwa hiyo wote wako live.
Wote wako live.
Live kule uenda kuangalia kule uwanjani ni kwa wacheza mpira. Achana na habari zako za live hapo za live.
Ah, subiri. Wewe kama wewe hapo.
Unahusiana.
Kwa sababu tunabishana na huyu unaingilia. Naona sasa nikutwange wewe. Nadhani kwenye mada umenielewa vizuri mada, wewe ndio dogo hajaelewa.
Nitwange unitwange nini? Twanga nishakwambia anayeangalia live aliyeweka mpira ule pale, yeye ndo anauona live.
Unajua ni mpira gani ninapomaanisha mpira kama mpira unaochezaga uwanjani. Ndio ameuweka chini pale.
Kule unaenda kuangalia wachezaji mpira. Yaani unaenda kuangalia mpira unavyochezwa, wacheza mpira ndo unawafuata kule uwanja wa Taifa. Ukichukua mpira uweke pale, ina maana wewe ndo unakuwa na mpira unauangalia live, unatizama mpira.
Sogea. Subiri. Haya.
Kule utizame mpira, kule unamtizama mchezaji au kipa amedaka vizuri, ndo unachoshangilia, ndo unachofuata kule.
Haya sasa.
Wewe
Haya subiri. Huyu hapa anakwambia Msukuma unaenda wapi? Hapo unaenda kuangalia mpira Taifa. Dogo anakuuliza Msukuma unaenda wapi? Unasema naenda kuangalia wacheza mpira.
naenda Taifa, naenda Taifa kutizama wachezaji.
Ah!
Kuangalia mpira unacheza nini?